Mbele yenu kwa ajili ya kuwashukuru kila mmoja kwa mwaka huu, kwa hatua yoyote ile mlioipiga, kwa sapoti yoyote ile mlioitoa kwa ajili ya kanisa. Tunasema Mungu awabariki. Tazama, leo tunakwenda kusherekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo, na Yesu leo amekwisha kuzaliwa. Itakuwa ole kwako kama hakuzaliwa ndani ya maisha yako. Itakuwa ole kwako kama haukutengeneza nafasi ya kusema Yesu apate kuzaliwa katika maisha yako. Ujumbe wa siku ya leo ni kuwatakieni nyote heri ya Noeli. Tunawatakieni Noeli njema, na kwa siku ya leo tunaposherehekea kwa ajili ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo, tunapenda tutafakari sote maneno yaliyopo katika kitabu cha Zaburi 96. Pale kuna habari njema zinazosema kwa ajili ya mwana huyo ambaye amezaliwa, mwana mwenye kujaa utukufu. Tumuhimidi, tumuimbie nyimbo za sifa na shangwe, tulisifu jina lake na kulitukuza. Kwa hiyo ikiwa Yesu amezaliwa kweli ndani mwako, basi maneno haya ya kubariki na apate kukujenga. Na usisahau mpendwa, ya kwamba Yesu anapozaliwa ndani ya maisha yako, ndani ya maisha ya kila Mkristo, maisha hubadilika. Kwa sababu Yesu anapoingia huleta mabadiliko. Biblia inasema ya kwamba ya kale yote huondoa na uyaanza mapya. Hivyo wakati unapoanza pamoja na Yesu, Biblia inasema ya kwamba kutembea kwa Petro na kuongea kwa Petro kulionyesha wazi ya kwamba yeye ni mwanafunzi wa Yesu. Acha basi wewe ambaye Yesu Kristo amezaliwa ndani mwako, kuongea kwako na kutembea kwako kuonyeshe wazi ya kwamba wewe ni mwanafunzi wa Kristo. Kumbukeni amri kuu ni kwamba tumpende Baba Mungu na tupende jirani zetu kama nafsi zetu. Kwa hiyo kupendana kati ya sisi na sisi, kupendana kati ya sisi na majirani zetu, kupendana kati ya sisi hata na maadui zetu, ndio moja amri kuu ambayo Bwana Yesu aliyotuachia. Na watakieni amani, na watakieni sherehe yenye baraka, sherehe yenye furaha, sherehe yenye amani na yenye mafanikio kwa kila mmoja wenu. Hivyo tunasema mimi na mke wangu ya kwamba tunawatakieni Noeli njema. Mungu awabariki.
Mungu awabariki.
Jag och min familj, vi önskar er god jul.
I wish you a blessed Merry Christmas. In Jesus' name, amen.
Ninawatakia Krismasi njema wapendwa katika Bwana. Amina.
Tunawatakia Krismasi njema, Mungu awabariki sana.
Bonjour l'Église. Et si vous ne trouvez pas bon de servir l'Éternel, choisissez aujourd'hui ce que vous voulez servir. Ou les dieux que servaient vos pères au-delà du fleuve, ou les dieux des Amoréens dans les pays desquels vous habitez. Moi et ma maison, nous servirons l'Éternel. Joyeux Noël.
Ndiyo, hapa ni kusherekea Krismasi yetu na tufurahie Mungu sababu anatufikisha kwa Krismasi. Na sasa Tunasema nini juu ya wandugu zetu wote? Nawatakia heri ya Christmas. Asante. Kama ni vile tupige mikono kama tunafurahia, tunawatakia heri kabisa. Basi ndio ni wakati sasa wetu tutumie basi kwa hii chakula yetu ya Christmas, na tuendelee kuomba Mungu, Mungu mwenyewe atutendee, na tuanze mwaka, tuanze mzuri mwaka huu ambao tutakaouanza. Mungu atubariki, tuendelee na kumtumikia Mungu kama hivi. Asante sana, tutumie basi.
Mbai bao gindi papa di bokoronga ibodo na matandu na kwe dinga na nari dha satu Mungu bariki.
Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Tunasema nini? Tunawatakia wandugu wote Krismasi njema.
We wish you Merry Christmas. Tunawatakia Christmas njema, Christmas ya amani, Christmas ya upendo na ya furaha pia. We wish you Merry Christmas. Njema. Amen. Tuone.
Tunawatakia Noeli njema. Merry Christmas.
Jambo kanisa, tunawasalimu nyote. Merry Christmas, sikukuu njema kuzaliwa kwa Yesu. Bye.
Hey, Merry Christmas to you.
Okay.
Yewe na famiye yanjye mbifurije Noheli nziza n'umwaka mushya.
Jambo wa ndugu wa kanisa la Neema, tunawasalimu katika jina la Yesu Kristo na kuwatakia Noeli
njema. Merry Christmas. Good Yule. Mungu awabariki. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Hey, bye bye.
Tunawatakia wandugu zote Noeli njema.
Christ the Savior is born. Christ the Savior is born.
Gilbert family wish everybody happy Christmas. Tunafurahi ya kuwatakieni Noeli njema kwa kila mmoja. Asante.
Joyeux Noël à tous, grande famille, plein de grâce et plein de bénédictions. Que Dieu vous bénisse. Happy Christmas!
Bwana Yesu asifiwe. Ni muda mzuri ambao tunaenda kuanza kipindi chetu.
Na tunaenda kumkaribisha Mama Maria kwa ajili ya kutufungulia kipindi kwa maombi. Karibu mama.
Tuombe. Tunakushukuru Mungu mtakatifu, Mungu mweza yote. Tunakuwa mbele yako kwa sikukuu hii ya leo Yesu Kristo, tukihitaji Mungu, tunafungula ibada yetu ya leo kupitia wewe. Ni vema Mungu lipendezwa tukusanyike mahali hapa ili Mungu tupate kuombolewa katika damu yako Yesu Kristo. Ulimtuma mwanako Mungu dunia aje atuokoe katika dhambi, atuepushe na mabaya yote ya ulimwengu. Maana Mungu uliona ni vyema sisi wenyewe hatutaweza. Kwa hiyo Yesu Kristo, tunaendelea kutia ibada ya leo katika mikononi mwako. Tuanze na wewe na tumalize na wewe kwa siku ya leo kupitia uwezo wako. Amina.
Basi tunafika muda ambao ni wa msamaha, ni muda ambao kila mtu atakwenda kujipatanisha na Mungu, na wakati tutakuwa tukiomba, mtumishi Janvier ataenda kukamilisha.
Tunaomba, tunasema asante na shukrani Bwana Yesu, tunakushukuru kwa leo. Sisi wote tunakuja mbele zako tukienda kuomba msamaha Mungu ndio kutusamehe kwa yale yote, maana siwezi kuyataja yote, siwezi jua makosa mtu aliyekufanya leo, but tunaenda kuomba tu Mungu, tunaomba ndio kutusamehe, ndio kuturehemu, ndio kututakasa, maana sisi ni wakosaji. Tunaweza shinda bila kutumia, lakini hatuwezi shinda bila kukosea Bwana Yesu. Hivyo Mungu tunaomba ndio kututakasa, ndio kutusafisha makosa yote kupitia jina Yesu Kristo tunaomba vile, amen.
Tumekwisha kujipatanisha na Mungu. Tunafika kipindi kizuri ambacho ni kipindi cha kusikia nyimbo kutoka kwa waimbaji. Tunawakaribisha waimbaji wetu kwa nyimbo mbili. Karibu.
Katika nchi ile wachungaji walikuwa makondeni, kulinda kundi lao kwa zamu. Malaika wa Bwana akawatokea, ghafla wa Bwana ukawaangazia pande zote, pande zote, pande zote. Wakaingiwa na hofu kuu, malaika akawaambia, msiogope kwa kuwa nimewaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote, kwa watu wote. Wakaingiwa na hofu kuu, malaika akawaambia, msiogope kwa kuwa nimewaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote, kwa watu wote.
Wajeshi la mbinguni wakimsifu Mungu na kusema, atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani, na duniani iwe amani. Amina. Walikuwapo pamoja na huyo malaika wakimsifu Mungu na kusema, atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani, na duniani iwe amani. Amina.
Asanteni waimbaji kwa ajili ya nyimbo ambazo mmetubariki nazo. Tunafika kipindi ambacho ni kukaribisha sifa na mabudu. Karibu kwa kundi la sifa na mabudu.
Kombo na yo solution nanga. Kombo na yo solution. Kombo na yo solution. Kombo na yo solution. Yesu. Kombo na yo solution. Kombo na yo solution. Kombo na yo solution. Yesu. Kombo na yo solution. Kombo na yo solution. Kombo na yo solution. Yesu. Kombo na yo solution. Kombo na yo solution. Kombo na yo solution. Yesu. Hallelujah. Kombo na yo solution nanga. Kombo na yo solution nanga. Kombo na yo solution. Kombo na yo solution. Kombo na yo solution. Yesu. Kombo na yo solution. Kombo na yo solution. Kombo na yo solution. Yesu. Jina lako lijibu kwangu. Jina lako lijibu kwangu. Jina lako, jina lako, jina lake Bwana. Jina lako, jina hilo, jina lako Yesu. Jina lako, jina lako, jina lako, jina lako, jina lako Yesu. Jina lako, jina lako, jina lako, jina hilo, jina lako Yesu. Jina lako, jina lako, jina lako, jina lako lijibu Yesu. Jina lako yaponya wapofu. Jina lako yatembeza wawete. Jina lako, jina lako, jina lako, jina lako, jina lako Yesu. Jina lako, jina lako, jina lako Yesu.
Nyumbani mwa Bwana, nyumbani mwa Bwana, nyumbani mwa Bwana. Nalifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Nalifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Nyumbani mwa Bwana, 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 nyumbani mwa Bwana.
Asante waimbaji kwa ajili ya nyimbo za sifa na maabudu. Acha Mungu awabariki. Ni muda ambao tunaenda kumkaribisha mhubiri wetu. Karibu mhubiri.
Bwana Yesu asifiwe, wapendwa wa Bwana katika Kristo Yesu. Tunaleta ujumbe kwa siku ya leo kwa habari ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Maana tukisoma Yohana Mtakatifu sura 1 na mstari wake wa kwanza anasema hapo mwanzo kulikuwako na neno, neno alikuwa pamoja na Mungu na huyo neno alikuwa ni Mungu. Yesu alikuweko tangia zamani. Tutaona habari ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo tukisoma katika kitabu cha Mika sura 5 na mstari wake wa pili, tutaona habari ya unabii wa nabii Mika alisema namna gani. Tusome katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini wewe Betlehemu Efrata, uliye mdogo katika elfu za Yuda, katika wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli. Matokeo yake ni tangu zamani, tangu milele. Amena. Hizi ni habari za nabii Mika alitabiri. Na tukisoma katika Mathayo sura 2 na mstari wake wa 6 tutaona habari za hii maneno ambayo nabii Mika ameyasema. Tusome katika Mathayo sura 2 na mstari wake wa 6. Some kwa jina la Yesu. Nawe Betlehemu nchi ya Yuda, wewe si mdogo sana katikati ya watawala au wakubwa wa Yuda, kwa sababu kwako atatoka mtawala atakayechunga watu wangu Israeli. Hizi ni habari za nabii Mika ambaye alitabiri, na manabii wengi walitabiri. Isaya alitabiri, Yohana naye amesema kwa ajili ya habari ya Yesu Kristo kwa kumtengenezea njia. Na tukiangalia namna Yesu alivyozaliwa ilikuwa ni kwa mapenzi ya Mungu, sababu tukiona malaika alimtokea Mariamu na kumpasha habari kwamba Yesu atazaliwa. Na vile vile tutasoma katika habari ya wachungaji, namna wachungaji walipata habari wakati malaika aliwatokea na kuwapasha habari ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Tukisoma katika Luka 2 na mstari wa 8, tutasoma pale Luka 2 na mstari wake wa 8. Katika siku zile amri ilitoka, samahani, Luka 2 na mstari wake wa 8 nasema, katika nchi ile wachungaji walikuwa wakikaa katika mashamba wakilinda kundi lao usiku kwa zamu. Na tazama, malaika wa Bwana aliwatokea, utukufu wa Bwana ukawaangazia, wakaogopa sana. Malaika akawaambia, msiogope, kwani tazama, ninawaletea ninyi habari njema ya furaha kubwa itakayokuwa kwa watu wote. Amina. Hizi ni habari za wachungaji walikuwa wakilisha kundi lao usiku, malaika wa Bwana akawatokea kuwapasha habari ya kwamba amezaliwa Yesu Kristo. Na wakati malaika alipowatokea wakawa na woga, lakini malaika akawaambia wasiogope, kwa sababu anawaletea habari njema. Sababu kuna habari njema na kuna habari mbaya, lakini aliwapa habari njema ya kuzaliwa kwa mfalme wetu Yesu Kristo. Na wakati malaika alipoondoka, wale wachungaji wakaambiana, na twende tukalione lile ambalo limetokea.
Na wakati walipoondoka wakakuta ni hivyo hivyo, wakamkuta mtoto mchanga amelazwa katika hori la kulia ng'ombe, na malaika walimsifu Mungu kwa jambo hilo. Na tukiona tena habari imewatokea tena Wamajusi. Wamajusi walipata habari au wamepata alama ya kwamba kuna mfalme ambaye aliyezaliwa. Maana Wamajusi walikuwa ni watu ambao wanajifunza mambo ya anga. Na tukisoma katika kitabu cha Mathayo sura 2 na mstari wake wa kwanza tutaona habari hiyo. Mathayo sura 2 na mstari wake wa kwanza tunaona habari ya Wamajusi. Some katika jina la Yesu. Wakati Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Yudea siku za mfalme Herode, tazama, waakili wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Amina. Hizi ni habari za Wamajusi. Wamajusi nao wamepata habari sababu waliona nyota, na ile nyota ikamaanisha kwamba kuna mfalme ambaye amezaliwa. Wamajusi ni watu ambao wanajifunza habari za anga. Walikuwa wanaona hii nyota inamaanisha hii, hii nyota inamaanisha hii. Na wakati walipoona hii nyota ikamaanisha kwamba kuna mfalme ambaye amezaliwa. Wakafuata ile nyota, ile nyota ikawaongoza, wakafuata ile nyota ikawaongoza. Wakati walipotaka kufikia mahali ambapo wataenda kuuliza mfalme Herode, sababu walikwenda kuuliza labda Herode naye anajua habari ya kwamba kuna mfalme ambaye amezaliwa. Na wakati walitaka kufikia hiyo nafasi au hiyo mahali ambapo wataenda kumuuliza mfalme Herode, ile nyota ikapotea. Na wakati walipofika kwa Herode wakampasha habari kwamba tumeona nyota na inamaanisha kwamba kuna mfalme ambaye amezaliwa. Wakatafuta wakatafuta vitao, wakafuie kufuatana na ule ujuzi wao. Wale wa majusi kawaambia kwamba kuna maanisha kwamba kuna mfalme ambaye amezaliwa. Na wakati Herode aliposikia vile akawa anaghadhabika, anasikitika, lakini alionyesha kama iko na furaha, lakini ile furaha yake ilikuwa na wasiwasi. Na kwa hiyo Herode akawaambia kwamba nendeni mkaone hiyo habari na baadaye mtarudi kuniambia. Na wakati walipotoka kwa Herode, ile nyota tena, wakati walipoondoka ile nyota ikaonekana ikaongoza hadi Bethlehemu, na hapo wakamkuta mtoto mchanga amelazwa katika hori la ng'ombe. Wakamsifu Mungu, wakamtolea tunu, uvumba, mane mane. Kwa hiyo nakwambia mpendwa, namna gani utampokea Bwana wetu Yesu Kristo? Utamtolea nini? Utamtolea nini? Utamtolea nini katika maisha yako? Na kwa hiyo Yesu amekuja kwa ajili yetu ili kwamba apate kutuokoa, atukomboe, atutoe katika laana ya dhambi. Yesu alikuwako tangia mwanzo. Kwa hiyo mpendwa, Bwana akubariki kwa jambo hili. Ni lazima tusherehekee hii sikukuu ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, maana ina maana ni uheri kwetu kwamba tusherekee hii siku. Kuna wengi wanajiuliza namna gani tunasherekea siku hii ya Noeli. Ni lazima tuisherekee, sababu sisi wanadamu tunasherekea watoto wetu. Ni lazima Mungu naye asherekee hii siku ya kuzaliwa kwa mwana wake Yesu Kristo, mkombozi wetu. Ni lazima tumsherekee na tumtolee zabihu, uvumba, manemane. Mungu atubariki. Amen.